Hapa niko na ndugu zangu wa viongozi wa sehemu hii. Wacha nianze na gavana wetu Mheshimiwa Italanyi atusalimie.
Aya, Ikolomani oye! Wamama hai! Vijana fire! Mheshimiwa Rais, sisi kama Wanakakamega, mimi niko na furaha sana kukaribisha hapa. Ulianza kule Navakholo, umezindua rasmi mambo ya stima, na leo pia umekuwa pale Navakholo Malaa Market ukazindua soko. Sasa uko hapa Ikolomani kuzindua mambo ya maji. Mimi nataka kuhakikisha Mheshimiwa Rais, vile umezindua maji hapa leo, mimi nitaanza last mile connection. Wamama hoye! Vijana fire! Mimi Mheshimiwa Rais nakushukuru sana kwa sababu umeweka ajenda Kakamega mbele. Mambo ya Bukhungu inaendelea. Mimi najua mwaka ujao tunapoandaa kile kitato cha African Cup of Nations, hii Bukhungu itakuwa mojawapo ya viwanja zetu. Na sisi pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa sababu ya kazi ambayo unafanya pale level 6. Baada ya kukamilika baada ya miezi 4, mimi nakualika hapa tena ili uweze kuzindua rasmi our level 4 hospital, na ikikamilika tutaweza kuajiri vijana wetu karibu 3,000 kazi. Ikolomani oye! Vijana fire! Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega mimi nataka kuhakikishia hapa ni form ni broad based, na sisi kama wana ODM tumepatia mamlaka kinara wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga kuanza mazongeo na chama cha UDA ili mwaka ujao tuweze kuunda serikali ya ODM na UDA. Vijana mko sawa? Mimi nataka kuuliza wana Ikolomani, mtatembea na rais atuletee maji, ajenge barabara, alete stima. Wacha nione tutam ya William Ruto, wacha nione tutam ya Italanyi hapa ya Mheshimiwa Rais, hapa Ikolomani imeshika. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba mwaka ujao kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa governor hadi president, tutachagua fomu ya broad based. Muko tayari? Muko tayari kulinda ground? Wacha nione tu term ya William Ruto tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yaani nyinyi watu wa Shitoli. Hebu nione tutam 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 ya Shitoli. Hey! Wacha hapa niko na waziri wangu Bwana Eric. Eric panda hapo. Huyu kijana ndio waziri wangu wa maji, yeye ndiye anashughulika na hii mradi. Salimia watu wa Shitoli.
Asante sana Rais. Ikolomani, habari zenyu? Mko salama? Rais amezungumza mambo ya maendeleo na amezungumza mambo ya maji. Mimi kama kijana wake wa mkono, mimi ni kuhakikisha kwa huo wakati amepeana miezi 8. Rais, mimi niko kukuahidi nitasukuma. Sisi kama wizara ni kuhakikisha kwamba maendeleo ukianzisha, sisi tunasukuma. Na tuambie mwanakandarasi, ukipeana kazi hapa Ikolomani, ukipeana kazi hapa Kakamega, vijana wa hapa nyumbani wapewe kipaumbele. Rais wetu ni mtu wa kutembea na vijana. Ndio maana mimi nikiwa kijana kwa leo pia ni waziri, kwa sababu alisema tuanze chini, tukienda wapi? Bottom, bottom. Wakati ukifika mwaka ujao, rais akija hapa, mimi nitamuonyesha kazi yangu hapa. Kina mama hawaendi mtoni, maji inawakuta nyumbani, vijana walipewa kazi, na nyinyi wote tutembee safari moja na rais. Asante sana rais.
Niko na waziri wangu Mheshimiwa
Kakamega mjambo. Rais amesema mambo yote, mambo yote ambayo tulikuwa tunapanga wakati ule. Rais sasa amesema atafanya nini? Atamalizia. Kwa hivyo mimi nina furaha, nimekuwa na yeye, na mimi wacha niseme ukweli, huyu rais ni mchapakazi. Hii ni mkutano ya 10, hata mimi nimeifuata, nimeona nimechoka, na yeye bado anaendelea. Congratulations. Kwa hivyo wananchi wa Kakamega, mimi nataka nyinyi wote ujao muunge mkono rais wa nani? Ruto ngapi? Ruto ngapi? Asanteni.
Haya, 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 haya. Ikolomani hoye! Shinyalu hoye! Rais, sisi tunajua unatutambua kwa serikali yako na maendeleo yako. Wewe mwenyewe ulikuwa hapa juu Sabane, ukasema hii barabara itawekwa lami. Imeanza ijaanza? Wewe umerudi wewe mwenyewe. Sisi kabla hatujakuuliza maji, umejua mahitaji yetu. Wewe ndio unazindua maji iweze kufikia watu wa Shinyalu na Ikolomani. Kabla hatujakueleza, wewe mwenyewe umetambua ya kwamba huu mradi ulikuwa unaelekeza maji pande hiyo. Sasa umesema huu mradi upandishe maji mpaka Savane mpaka Shiveye. Your Excellency, hapa kwa KMTC wewe umetupa hostels na wewe ndio ulianzisha hiyo KMTC mwenyewe, umehakikisha imekwisha kwa kutupa library, kwa kutupa ofisi, na sasa umetupa hostels hapa kwa KMTC. Rais, wewe mwenyewe umetupa pale Bushangala hostels zitajengwa. Rais, umehakikisha ya kwamba pale Ereki ikuwe university na umeadvertise tayari, unatafuta contractor wa kujenga hostels 1,000. Halo, two term si two term? Tupatie rais two term tuzoa. Rais, ukienda na hii barabara ikifika pale kwa KMTC kuko ka barabara kadogo 3 kilometers ina connect kwenda mahali hawa wananchi ulioambia wapande kahawa na wanapanda kahawa sasa, wanajua ya kwamba umeweka pesa wewe mwenyewe waweze kupanda kahawa, wakuwe na pesa kwa mfuko. Rais anatupenda hatupendi? Rais anatupenda hatupendi? Tumwambie namna gani? Tumwambie namna gani? Rais, nataka kuomba ya kwamba rais, hapa mpaka ni sokoni kubwa, iko katikati ya Hamisi na Ikolomani, yaani Vihiga na Ikolomani. Hiyo market iko na shamba, iko kwa hii lami unatupatia rais. Tafadhali tunakuomba utuwekee market kama ile unaweka Shisere, kama ile unajenga pale Shisecheri. Tunakutambua rais kwa kazi. Rais, sisi tutakupa kura kwa kazi yako. 2027, 2027, 2027. Asante sana rais, tuna mambo mengi lakini nimeshukuru.
Vandu vanje mirembe, mirembe khandi. Hebu nione salamu za Ruto, za Ruto, za Ruto, za Ruto. President wetu, sisi tumefurahi sana. Kama kina mama, punda ilikuwa imechoka, tukienda mtoni kuleta maji, na vile hii mradi ilianza zaidi ya miaka 20 iliyopita ikakwama, wamama wangu walikuwa chini, lakini sasa Ruto ametuokoa, ama namna gani? Hebu shangwe na vigelegele ya Ruto. Mlembe boss, mlembe khandi. Mumesikia ile maendeleo Ruto amekuja nayo. Yeye amelipa mahari ama namna gani? Ruto ya kurunjira bukhwi shikali kario.
Akilipa vile amelipa mahari, tunasema ya kwamba 2027 Ruto wapi? Ruto wapi? Hebu nione mikono, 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 mikono ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Elsie Muhanda gavana wapi? Elsie Muhanda gavana wapi? Asanteni sana.
Hey, Ikolomani oye! Shinyalu fire! Mimi naitwa Innocent Mugabe, mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani. Mimi ndio nilipea rais bibi Mama Recho. Na rais, leo mimi nataka nikushukuru sana sababu what you are doing for the people of Kakamega, you are giving them dignity. Umesaidia wamama wetu ambao walikuwa naenda kutembea mbali kutafuta maji. You are giving people of Kakamega dignity kwa kutoa kina mama kwa vibanda kuwajengea masoko. You are giving the people of Kakamega dignity kwa kutoa kwa nyumba za kuvuja unawajengea affordable housing. Unatujengea barabara. Hii miaka yetu yote iliyoliwa na nzige, wewe kupitia kwa Mwenyezi Mungu unairejesha. Asante sana.
Ikolomani oye! Hebu nione tutam ya Ruto, tutam, tutam, tutam. Ikolomani hapa ni kwa kina Madhe, na mimi ni mtoto wa pasta na Madhe ndio pasta. Nyinyi mnaona maendeleo Mheshimiwa William Ruto amelete. Alianza na hii barabara, leo amekuja kwa maji. 2027 fomu ni gani? Fomu ni gani? Mimi nitakuja hapa Monday tuhakikishe watoto wale wameandikwa kwa hii maji hapa kazi ni watoto wa hapa. Kama kuna mtu nje anatoka. Sawa, tumekubaliana. Tuta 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 tuta.
Asante sana.
Asanteni.
Niko na Nabii Nabwera, mbunge wetu wa kutoka Lugari. Sema jambo mheshimiwa hapo.
Hebu nione tutamu ya Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa, timu ni mbili, timu ya maendeleo chini ya Mheshimiwa Ruto, timu ya ukabila chini ya Kalonzo Musyoka. Line up ni nambari 1 anacheza Shinyalu, nambari 2 anacheza Elsie, nambari 3 anacheza Ikala.